Mbivu mbichi ijulikane wapi wewe unataka mbivu ipi? Wewe unataka wewe unaongea kitu gani? Wewe unaongea kitu gani?
Brother, brother.
Wewe usiende kama hayo. Unasikia? Mimi nakuheshimu mama. Nakuheshimu.
Jamani.
Mimi namheshimu. Namheshimu wewe.
Njoo, njoo.
Mimi sisi kufanya lolote.
Njoo.
Njoo kufanya lolote. Naweza. Naweza kufanya lolote hapa. Mimi naweza, wewe usinijibu hivyo. Wewe usinijibu hivyo. Wewe unijibu hivyo kama usinijibu hivyo. Wewe usinijibu hivyo. Maji kakaangu. Nipatie maji kakaangu. Maji kakaangu nipatie wewe. Wewe nani? Wewe nani? Wewe ndio kwambia kama kichwa nani wewe? Wewe unaona tu. Na utaondoka nakwambia. Utaondoka wewe mvua. Utaondoka. Mshenzi mkubwa. Wewe sikutaki na kupiga.
Wewe mbona unatuletea fujo?
Sio fujo. Mtoto anacheza huyu. Mimi ni baba yake. Baada ya kuondoka kakangu mimi nasimama kama baba. Hawezi kunijibu mimi ninavyotaka yeye. Alijibu anavyotaka yeye ni kweli.
Unampiga?
Huyu nampiga leo kesho hadi kesho kutwa. Simwachi.
Sawa sawa, tuliza jazba kwanza. Tuliza jazba.
Mtoe nje. Mtoe. Mtoe. Mama. Mtoe nje, mtoe, mtoe. Aingie kwa chumba, aingie chumba hiko. Naomba unijibu.
2011.
Ndio ulijuana naye?
Ndio.
Sawa. Huyu Musa ambaye jina lingine John ana umri gani?
Ana umri kama miaka 15.
15. Na huyu Ana huyu ambaye amesema anaitwa Samia 12.
12. Ndio.
Ni watoto wake halali.
Watoto wake halali.
Mwenyewe anawafahamu.
Anawafahamu na anajua vizuri, na watoto wanamjua baba yao. Na mpaka vyeti vya kuzaliwa alikuja kuchukua yeye mwenyewe.
Sawa. Wewe ni una mwanaume, yani una ndoa?
Hapana, sina ndoa.
Ah, mume wako ndo alikuwa huyo Mr. Kamugisha. Unawezaje kuwa na mahusiano na mume wa mtu ambaye ana mke mmoja na amefunga ndoa ya mke mmoja kanisani?
Hiyo ni kawaida sana mbona.
Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp. Mwenyezi Mungu akulaze mahala pema peponi mama yetu B Habiba Isa Chilumba, mama yake na meneja Selenge. Mimi naitwa Top Content Creator, nipo na Top Lawyer, kipenzi cha wengi, adui wa wachache. Nipo mitaa ya Mbweni Ushuani, nimekuja kuzungumza na mama yetu, mke wa Mrs. Kamugisha. Alinitafuta akaniambia, mwanangu, naomba uje na mwanasheria wako, kuna jambo nahitaji msaada wako. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa nimefika hapa kumsikiliza. Mtazamaji, nakushukuru sana kwa sapoti yako ya siku zote. Ivan 17 to the top. Karibu tujue nini kinamsibu, lakini msaada gani tunampa. Nipo na ndugu yangu Top Lawyer Jamali Zuberi, nyuma ya kamera ni Ben Marketing, meneja wetu huyu ambaye anatusaidia kushikilia kijiti mara baada ya matatizo mbalimbali ya kuugua lakini pia kufariki kwa mama mzazi wa meneja Selenge. Tunamshukuru Mungu kwa maisha yake na kutuletea watu smart kama meneja Selenge. Karibu sana mtazamaji. Ampigie yule mama sasa. Sawa. Mwambie tumefika.
Halo mama.
Halo,
Halo mama, habari?
nzuri za kwako baba.
Salama, unaendeleaje? Ndio. Mama, sasa nilikuwa tumefika hapa na ndugu yangu Ivan 17. Tayari tumefika hapa, tupo getini.
Haya basi, ngoja nimwambie bibi mwanangu akuje.
Sawa. Haya, sawa mama, tupo hapa getini.
Mwisho ukamfungulia geti tumwambie mwanangu.
Sawa. Odi. Odi. Asante, asante. Asante, asante.
Asante. Habari brother? Salama. Tumekuja kuonana na Mrs. Kamugisha, sisi ni wageni wake.
Kevi. Kevi. Yo.
Salama lakini hapa.
Nashukuru Mungu salama.
Ndo Ivan hapa. Inakuaje kaka? Shwari? Ndo tumekuja bwana. Habari za hapa? Pole sana bwana. Sawa.
Ndio maisha.
Asante. Tumezungumza bi mkubwa, ndo tumekuja kuzungumza naye. Ndio. Tuende kwa kule. Sawa. Kaka asante sana. Ubarikiwe sana. Asante sana.
Mimi shabiki yako mkubwa sana, nakufuatilia bwana.
Kwa hiyo mama aliniambia unasoma nje ya nchi. Sasa unanifuatilia ukiwa uko nje ya nchi?
Content zako naziona. Nakufuatilia sana ndugu yangu.
Mama amenijua kupitia wewe au ni yeye mwenyewe?
Kuna baadhi ya clip zako nilikuwa nazidownload, kwa hiyo akishika simu yangu nini anaziona. Kwa ndio hivyo, ndio chanzo cha kwenda kufahamu.
Asante sana mama. Asante. Habari za hapa? Wazima? Asante sana mama. Asante. Asante sana. Shukrani.
Poa ndugu yangu. Hey mama, habari za siku?
Nzuri za kwako.
Asante.
Salama kabisa.
Habari za siku nyingi.
Poleni na msiba.
Tunashukuru Mungu, asante.
Asante mama.
Karibuni.
Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama, habari za hapa?
Nzuri za siku.
Salama, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu hatujambo.
Sawa, mimi nadhani sasa sijui hii meza tungeweka pembeni pale ili tukae kwa namna ambayo mtazamaji anaweza akatuona. Sawa. Bana mtazamaji, kama ambavyo nimekujulisha kwamba nipo Mbweni, nimekuja kuzungumza na mama yangu ambaye alinitafuta na huyu ni mwanae kama ambavyo umemsikia, ni watu ambao wananifuatilia na mimi nashukuru sana. Mama yangu, shikamoo tena.
Marahaba, sijui wewe. Habari za kazi?
Salama, habari za hapa? Mungu anatusaidia, tunapambana mama.
Sisi tunamshukuru Mungu hatujambo.
Ndio. Ile siku unanipigia nilikuwa kwenye narudi kutoka msibani kwa sababu meneja wangu Serenge amefiwa na mama yake, na ndio maana nikakwambia ile siku tusingeweza kuonana, ila leo Mungu amebariki nimefika mama.
Nashukuru sana. Kuja kwako nakushukuru sana, kunaweza kuniletea hata matumaini.
Sawa, naomba umpatie maiki.
Mama, shika mic.
Huyu ni mwanasheria wa maabara mahusiano pale, nadhani mnamuonaga, anaitwa Jamali Zuberi. Sasa nilikuwa naomba mama nijue changamoto ni nini, ili mradi kwa pamoja tudiscuss na tuone namna gani tunaimaliza. Karibu sana mama.
Yaani matatizo niliyokuwa nayo mimi hayaelezeki. Toka kufiwa na mume wangu imekuwa ni mitihani juu ya mitihani. Mke wangu kila siku ananiletea wanawake, anasema hawa mume wangu kazaa nao wanawake aina tatu. Sielewi, sielewi, sielewi. Kila nikijiuliza, mume wangu mbona tabia hizi alikuwa hana? Lakini hata ukimwambia, ukimsemesha mke wangu ndo hataki hata mawasiliano. Ukimpigia simu mwambie, hataki hata kupokea simu yangu. Kwa hiyo simuelewi, ndio maana mimi nimekuita hapa ili makusudi ujue utanisaidia vipi ili tatizo labda linaweza kunisaidia mambo yakaenda sawa, lakini mimi niko kwenye wakati mgumu. Tatizo kubwa, yani kuna wanawake wamekuja wanadai kwamba wamezaa na mume wangu. Siku ya msiba walikuja, lakini kuja kwao wakasema hilo swala, lakini mimi nikaona kwa kuwa kulikuwa kwenye msiba sijaongea sana, nikanyamaza. Sasa hapa katikati wamekuja tena wanaongea tena swala hilo hilo. Sasa ndo hapo nimekuja nimekuita ili makusudi unisaidie, unisaidie, tatizo ni nini? Mimi mwanangu huyu anahitaji kwenda shule, lakini kasimama kwa sababu ya jambo hilo hilo.
Yaani amestopisha kwanza safari ya shule.
Kwa sababu ya jambo hilo hilo.
Kwani huyu anasoma wapi?
Huyu anasoma nje ya nchi.
Unasoma wapi wewe?
Kama anasoma Marekani ndugu yangu.
Hao wanawake ukuwahi kuwajua kabla, na kama ulikuwa unawafahamu Au kama ulikuwa uwafahamu mume wako, maana hajawahi kupa taarifa kuhusiana na wanawake ambao wamejitokeza wakidai kwamba wana watoto wa mzee Kamugisha.
Mimi sijawahi kusikia hilo swala la wala mume wangu hajawahi kuniambia. Yule hajawahi kuniambia hata siku moja.
Labda mume wako alikuwa mtu wa aina gani?
Mimi mume wangu walikuwa wa kawaida tu, na mambo ya makundi mume wangu hana. Mume wangu siku akisafiri, akirudi kaenda kwenye shughuli zake, akirudi mapema yuko nyumbani. Hana tena mambo mengine ya marafiki marafiki. Rafiki yake alikuwa mmoja na mmoja yenyewe naye pia sasa hivi kasafiri. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa sielewi hao wanawake wametoka wapi?
Ndugu wa mume wako labda mara baada ya msiba na hao wanawake kujitokeza, walikuwa wamelichukuliaje jambo hili, waliwapokea
Yaani hao ndugu wa mume wangu ni mtihani, kwa sababu wao wanasema kwamba hilo swala wanalijua,
la hao wanawake?
wanalijua la hawa wanafahamu na hawasikii nini wala nini, wanataka tu mambo yanavyokuwa, haki itendeke.
Yaani wanadai kwamba wanawake wanawafahamu.
Sasa sielewi, kwa sababu mimi sielewi, mimi mtoto wangu mmoja, au wanawake siku zote walikuwa wapi? Siku zote walikuwa wapi wanawake mpaka leo hii wamekuja kutokea? Na mtoto mwanamke mmoja, mtoto mkubwa, au wengine wadogo wadogo tu, sio wakubwa vile, lakini mmoja mtoto mkubwa anataka kukimbizana na huyu mwanangu. Kweli ndio hili swala linanichanganya, nahitaji msaada wako. Sielewi, niko kwenye wakati mgumu mgumu mgumu.
Ah, pole mama, pole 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 mama, usilie. Usilie mama, tafadhali nakuomba usilie. Usilie mama, usilie.
Mama pole mama.
Pole bana. Unaweza ukashika. Pole mama, pole. Mama usilie. Yaani sisi tumekuja hapa na maana nimeambatana na ndugu yangu hapo kwa lengo la kuhakikisha tunapata ufafanuzi wa hili jambo.
Sawa
Basi sawa mama. Kaka, natamani kujua kutoka kwako kwanza.
Naam ndugu yangu.
Sorry mama, sasa pole mama.
Mama jikaze. Yatakwisha.
Pole mama yangu.
nashukuru wanangu, nashukuru.
Uliipokea taarifa ya msiba ukiwa wapi?
Ah bwana, unajua msiba umetokea huu kipindi ambacho nimerudi likizo.
Sauti kidogo.
Na ni wiki mbili kabla zilizopita ambapo mzee ndo amefariki. Na nilikuwa nimeshafika hapa Tanzania, nilikuwa na muda wa mwezi mmoja nadhani. Kwa hiyo mzee ameumwa mpaka amefariki, nipo hapa hapa.
Mara baada ya mazishi na mama sasa, pole mama yangu, jikaze sasa ili tuzungumze tujue tunafanyaje. Mara baada sasa ya mazishi na taratibu zote, na hao wanawake walipojitokeza wakidai kuwa wana watoto wa mzee wako, wewe ulilipokeaje?
Unajua bwana Ivan, hizi changamoto au migogoro iliyotokea ni pindi tu ambapo mzee amefariki. Before ulikuwa hamna changamoto kama hizi, sijui watu wameibukia huku wamefanya hivi. Lakini nashangaa baada ya mzee kufariki watu wameibuka, mara sijui huyu ana mtoto, huyu anasema sijui amehusika kwa namna moja au nyingine kwenye familia. Lakini before ulikuwa hamna changamoto kama hizi. Mamangu sasa hivi yupo kwenye hali gani? Mimi nimeshindwa kwenda chuo kwa sababu ya haya mambo. Sasa hivi ningetakiwa nimesharipoti chuo, lakini siwezi kwenda kumwacha mamangu kwenye hali hii. Nashindwa kuelewa kwa nini wanafanya hivi. Mbona before tulikuwa tunaishi vizuri, tumeishi vizuri sana.
Kwa hiyo kwa upande wako inawezekana hitaji la watu ni mali.
Sijajua kiundani wanataka nini, lakini
Mama, inaonyesha kama kuna kitu unataka kuongea.
Inawezekana wanahitaji mali, inawezekana lengo lao ni mali. Sasa kama lengo lao ni mali, kwa nini siku zote wasiwepo? Wanakuja sasa hivi ndo wanajitokeza. Siku zote walikuwa wapi? Walikuwa wapi siku zote? Yaani hicho kitu ndo kinanichanganya sana moyo wangu.
Sawa, samani mume wako hizi mali mlipambana kwa pamoja au ni vile alikuoa ukamkuta nazo? Manake yawezekana kuna mambo yake alikuwa anafanya labda huyajui nyuma ya kapeti.
Yaani mimi mume wangu nimemkuta tunalala chumba kimoja, chumba kimoja kina godoro tumeweka chini, Ndio tumepambana tena. Wakati huo mimi nilikuwa nauza maandazi, sio kwenye maisha haya sasa hivi unaoniona nayo sasa hivi. Tulikuwa tunauza maandazi, mume wangu anahangaika huku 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 mpaka leo hii tumefikia hapo tulipofikia. Leo hii nashangaa watu watali kutoka wanakuja kunipa wakati mgumu kama hivi, sielewi.
Pole mama, pole. Pole mama. Kingine labda upi uhusiano wako wewe kati ya wewe na ndugu wa mume wako? Ndugu wa mume wako, mama yake labda baba yake wapo?
Yaani mimi mamake ndo bado yupo. Sasa huyo mama yake, tatizo la mama yake, yeye ndo alianza, yaani hata sielewi, kwa sababu yeye alikuwa anataka kumtafutia mke mwingine wakati huo. Sasa mume wangu akasema hapana, mimi nina mchumba wangu nataka kumuoa muda wote, ndio wenyewe tuna malengo yetu. Mimi wakati huo simjui, mpaka mimi nikaletewa nikaonana naye. Alivyoondoka, maneno aliyompa mume wangu anakuja kunihadisia, lakini mume wangu akanambiaje, wewe usihangaike, mimi niko pamoja na wewe, usihangaike, tuko pamoja, Mungu akijalia ndio itapita. Mimi ndio nimekuchagua wewe. Sasa kama mimi ndio nimekuchagua wewe, kwa hiyo letu liwe moja, wewe vumilia, yatapita tu haya. Tatizo ndio hilo.
Kwa maana yake ni wewe na yeye inaonyesha mna migogoro.
Mgogoro ndio huo uliokuwepo, lakini mimi nilijua labda mpaka muda huu mambo yameisha, lakini bado mpaka mtoto anakuwa mkubwa hivi, lakini bado ana kisilani, ana kisilani, akiishi kila siku ni matatizo, mpaka hatua hii ya mume wangu kufariki, mambo bado tu ndio hivyo yametokea mengine. Kwa hiyo hata sielewi.
Afu blaza Ivan, unajua mimi kuna muda nakaa nafikiria, unajua kwa nini mzee alipofariki siku ya msiba hakuna changamoto yote iliyotokea, sijui mtu anadai nini, lakini wamesubiria siku ya kikao ambacho tunakaa kama familia, wamejitokeza watu ambao sisi hata hatuwafahamu. Na sikufichi, mimi mzee nimekaa naye sana kipindi ambacho nipo huku, maana nimesoma shule huku, ni chuo tu nimefanya, nimeenda nje, umeona. Lakini mzee sijawahi kuona kwamba ana changamoto yoyote, sijui ameenda huku huku, kwa sababu nimekaa naye sana muda mwingi. Na kwa nini walete migogoro siku ya kikao? Walishindwa kujitokeza nyuma hapo kusema kwamba bwana, mimi na mtoto huyu hivi na hivi, lakini wanakuja kuleta mambo siku ambayo kikao ndo kinakaliwa.
Wewe unaamini wao watoto ni waliojitokeza, unaamini ni wa mzee wako?
Unajua
Kwa imani yani ya moyo wako unavyokuambia, unahisi ni watoto wa mzee wako au kuna jambo?
mimi nahisi kuna kitu hakipo sawa. Yaani na wasiwasi kabisa na mambo yanaendelea.
Mama, unahisi hao watoto ni wa mume wako au una wasiwasi na hilo?
Mimi mwenyewe nina wasiwasi nalo, tena nina wasiwasi mkubwa sana wa watoto sio mume wangu, kwa sababu mume wangu mimi hamna kitu ambacho alikuwa ananificha, hamna kitu ambacho alikuwa ananificha. Hata nikimtania hivi ananiambia wewe mke mwanamke mimi mwingine namtoa wapi? Basi kwa sababu anajua tumetoka wapi. Sasa nashangaa hii hatima iliyotokea, sio wanataka nini, lakini Mungu yupo, Mungu atanisaidia.
Tangu baba yako amefariki sasa hivi kuna muda gani?
Ni wiki mbili zimepita sasa toka mzee amefariki.
Wiki mbili. Na nani ni mtu wa karibu sana ya baba yako ukitoa ndugu zake na nyinyi? Hana rafiki au mtu wake wa karibu ambaye alikuwa anashirikiana naye kwenye kazi?
Ukitoa wanafamilia, tuna dereva wetu ambaye alikuwa anamuendesha mzee.
Yupo dereva wenu.
Dereva yupo ya.
Unaweza kuwa na namba yake ya simu?
Zipo namba za dereva.
Sawa, naomba mpatie jamaa hapa. Chukua namba ya dereva. Uhusiano wa dereva na mzee wako ulikuwaje? Chukua namba ya dereva iandike hapo kaka, tutaongea naye. Mama, nachukua, natamani pia nipate nafasi ya kuzungumza naye, sio kwa nia mbaya.
Usijali, usijali.
Uhusiano wa wewe na dereva wenu ulikuwaje? Au uhusiano wa familia yenu na dereva wenu ulikuwaje?
Unajua tumeishi kwa muda mrefu sana, kiasi cha kwamba imefikia hatua tumekuwa kama ndugu sasa. Hatujawahi kukwaruzana mikwaruzano yoyote wala sijui kuwa na changamoto yoyote, tumeishi vizuri tu. Maana toka Amekuja hapa nahisi ni huu utakuwa ni mwaka wa 7 sasa toka tupo naye, lakini hakuja kutokea changamoto zozote, mikwaruzano, na ikitokea labda kuna mpishano labda wa kauli ni kawaida, unajua si binadamu, lakini tuna solve, tunakaa sawa.
Sawa. Nini ambacho kilitokea siku ya mkutano huo wa kifamilia hadi mgogoro ukatokea, ukasema kwamba mkutano ukashindwa kuisha? Nini ambacho kilitokea? Nini ambacho kilisababisha mgogoro? Au nani ambaye alisababisha mgogoro kwa unavyokumbuka kwenye hicho kikao, si ulikuwepo?
Ya, nilikuwepo. Unajua hiyo siku ya kikao tuliipanga vizuri na kikao kilikuwa kinakaribia kuanza, lakini kuna baadhi ya watu walifika pale, wamama, simtambui hata mmoja pale. Wakasema kwa madai yao wao wanasema kwamba wana mtoto na marehemu mzee. Sasa kikao kweli hakiwezi kuendelea kwa sababu pale kila mtu lazima awe kwenye mshtuko mkubwa, kwa sababu wengi wanajua mama yangu ndo alikuwa mke halali wa mzee na mimi ndo mtoto pekee. Sasa au wanaosema wengine wametoka wapi? Na mzee wangu mimi nimekaa naye sana muda mrefu kama nilivyokuambia. Sasa nashindwa kuelewa kitu gani kinachoendelea. Yeah.
Walisema kwamba wanawake wenye watoto ni wangapi? Ndio watatu kama alivyosema mama.
Ni watatu, walikuja watatu.
Unaamini mzee wako anaweza akawa muuni namna hiyo akazaa na wanawake watatu tofauti tofauti na mke wake asijue?
Hapana, mzee alikuwa anatupenda sana kiukweli. Hawezi kufanya vitu kama hivyo. Mimi naamini 100% hawezi.
Mama, unaamini kwamba amefanya hivyo?
Mume wangu hayuko hivyo. Mimi nakataa kabisa, nakataa. Mume wangu hayuko hivyo na wala alikuwa hayuko hivyo.
Kulikuwa na ushahidi wowote labda wa vyeti vya kuzaliwa labda nini ambavyo hao wanawake walitoa?
Yaani ni bora wangekuja na evidence yoyote kwamba tukasema yes, hichi ni kitu ambacho wanazungumza ni kwamba ni fact, lakini hamna chochote alichokuja nacho zaidi ya maneno tu. Ni maneno tu ambayo yamejaa.
Na siku ya msiba nasikia walikuwepo pia.
Ya,
Uliwaona?
sikumbuki kwenye siku ya msiba kama walikuwa, maana watu walikuwa ni wengi, ila mimi nimewaona siku ya kikao ambacho watu inahitajika kufanyika hiyo siku, ndio niliwaona pale.
Mama, jana tulivyozungumza uliniambia kwamba evidence kama vyeti vya kuzaliwa na nini walikuwa navyo na ulivishuhudia. Ni kweli?
Niliviona, lakini sasa sina uhakika navyo kama ni vya ukweli au vya uongo. Lakini uhakika mambo hayo, mimi kama ingewezekana wapime hata DNA tupate uhakika.
Mtazamaji, nilikuwa nazungumza na Mrs. Kamugisha pamoja na mwanaye wa pekee Kelvin ambaye ni msomi kutokea nchini Marekani, United States of America. Amerudi nyumbani kwao na anashindwa kurudi chuo kutokana na mgogoro wa kifamilia uliopo juu ya mirathi. Mimi naitwa Top Content Creator Ivan 17. Peke yangu sitoshi, nipo na Top Lawyer Jamali Zuberi. Naomba nimpe nafasi yeye aulize maswali moja kwa brother na moja kwa mama. Mara baada ya hapo mimi nitaomba nipatiwe namba ya huyo uliosema ni mama mzazi wa marehemu, kwa sababu nahisi pia nina maongezi naye. Karibu sana Top Lawyer Jamali Zuberi.
Asante ndugu yangu Ivan, si ndio?
Ndio.
Kwanza kabisa leo nitapenda niwe na masikio marefu sana, niwe na mdomo mfupi, ikiwa ina maana kwamba nisikilize sana kuliko kuongea. Swali moja tu kwa ndugu hapa. Unajua yeye ni mtoto ambaye ni mtoto wa kiume, sawa, na asilimia kubwa mzazi lazima umpe, huo unampa mrejesho mtoto wako wa kiume kwa kila kitu kinachoendelea. Mimi nataka tu kumsikia akiniambia, je, ushawahi kusikia au babako hata kukuibia siri yoyote mbali ya mama yako kwamba una ndugu pembeni tofauti na wewe?
Nilivyosema hapo nyuma kwamba mimi na mzee nimekaa naye sana na vitu vingi alikuwa ananishirikisha, lakini hajawahi kunishirikisha kitu kama hicho kwamba ana wanawake nje labda au ana mtoto nje.
Ndiyo,
Mimi hajawahi kuniambia kitu kama hicho.
ndiyo.
Zaidi tu alikuwa anatupenda sisi kama familia yake, alikuwa anatujali. Ndio hivyo nani.
Pole sana, pole.
Pole sana kaka, pole.
Sawa.
Ni swali moja unalo?
Swali lingine kwa mama, napenda tu kufahamu utaratibu wa maisha yenu. Mmeishi kwa kuzingatia sana dini ya Kikristo?
Sana. Mimi na mume wangu na mtoto wetu tuko sana sana kwenye dini.
Ndio. Na marehemu na pia naye pia, si ndio?
Wote tuko sana sana kwenye dini.
Ah,
Mpaka hivi mwanangu anaondoka zake kusoma, naambia usiache dini.
ndio.
Mungu ndio kila kitu kwenye maisha.
Sahihi kabisa.
Mungu ndio kila kitu mpaka hatima hii inatokea.
Sawa, poleni sana.
Lakini mimi ndo nawaomba ndugu zangu mnisaidie ili swala zito, mnisaidie ili swala hili lipite, mwanangu apate kwenda shule.
Ah, ndio.
Manake huko chuo anachelewa.
Sahihi kabisa.
Ndio nahitaji hivyo tu msaada wenu ndugu zangu.
Sawa.
Niko kwenye wakati mgumu.
Pole sana.
Kuongezea tu ndugu yangu hapo bwana Ivan. Kama nilivyokuambia hapo nyuma, mimi ni streamer wako mkubwa na kufuatilia. Na kuomba utusaidie sisi kama, maana mimi ni kijana mwenzio na huyu ni kama mama yako. Naomba tusaidie uweze kutuhakikishia kwamba tunapata ni ukweli sahihi kwamba hichi kinachoendelea ni cha kweli au kuna mambo nyuma hayapo sawa.
Kwa kawaida wanadamu tunapanga, lakini mwisho wa siku Mungu ndo anaamua. Hivyo mimi nisijiweke kifua mbele sana nikawahakikishia kwamba nitalimaliza jambo hili kwa akili zangu, hapana, lakini kwa kumshirikisha Mungu na kwa kushirikiana na nyinyi nyote, namaanisha Kelvin mama yako pamoja na mwanasheria wangu pale Top Lawyer, bila kumsahau meneja wangu au kameramani marketing man nyuma ya kamera. Kwa pamoja tutajitahidi kulipambania hili jambo. Hivyo ambacho nakifanya sasa hivi hapa, nitahitaji nipate namba ya mama mkwe. Nitaenda kuzungumza na mama mkwe. Mara baada ya mama mkwe, hiyo nadhani itakuwa kesho kesho kutwa. Nitamtafuta na huyo dereva ambaye mtupatia namba yake, nitazungumza naye. Kikubwa naomba tushirikiane. Nikihitaji ushirikiano wako unisaidie. Kwa hiyo zungumza na dereva, nionane naye, nizungumze naye. Mama pia namba bibi yako sio naye? Tusaidie na namba bibi yako, nitazungumza
Namwambia ampe namba.
Nitazungumza naye pia bibi kama ataweza kuturuhusu tuonane naye tuzungumze naye, ili hapo tutalianzia kutafuta ufumbuzi wa jambo hili.
Sahihi kabisa.
Wanawake ni wa hapa Dar es Salaam au wanawake
Nani? Yaani hata sielewi, sijui mwingine, sijui Iringa, sijui Dodoma, hata sijui. Sijafuatilia sana kwa kweli.
wewe umefuatilia?
Kwa maneno ninavyosikia kwamba hawatokei hapa Dar, nahisi watokea mikoani.
Wanawake wote ni wa mikoani.
Ya, nahisi ni wa mikoani.
Wanawake wote ni wa mikoani mtazamaji, lakini tunamwomba Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Na ushachukua namba?
Tayari.
Basi mama, mimi nikushukuru kwa leo, lakini kikubwa tutaendelea kuwasiliana na tutaendelea kupambania hili jambo.
Nashukuru wanangu. Sawa.
Nadhani kesho nitazungumza, nitamtafuta mmoja wapo kati ya mama mkwe wako au dereva, lakini ndo tunaendelea kulipambania hili jambo. Kwa hiyo hata usijali mamangu, usijali.
Ndio. Nashukuru sana.
Mama, nikushukuru sana na niwaache salama.
Asanteni sana. Asanteni sana ndugu zangu.
Tutakuwa tunawasiliana mama.
Asanteni. Haya.
Kwa Kevi, shukrani sana. Mtunze mama, baki na mama.
Sawa baba.
Kikubwa tumuombe Mungu na tuombeane ili jambo litakuwa sawa.
Haya wanangu, karibuni sana.
Haya, asante.
Karibuni tena.
Sawa ndugu yangu, hamna shida.
Asante mama. Haya basi mimi nikushukuru.
Haya. Haya.
Sawa kaka, hamna shida.
Hapo.
Sasa hapa kaka, itabidi tuanze kudili na huyo dereva, lakini pia na mama mkwe tuzungumze nao.
Ndio. Na mama mkwe. Alafu pia ndio.
Tukishazungumza nao hao ndo tutapata mwanga.
Sahihi. Na hapo tutakuwa tunaendelea na utaratibu, maanake unasikia wanawake unasikia wanatoka mikoani.
Yaani hata kama wanatoka mkoani hamna shida, lengo ni kujua ukweli. Kwa hiyo tutaangalia, je, kama wanaweza kuja Dar, kama hawezi kuja Dar tunaweza tukawafuata mkoani, hamna shida.
Ndio. Ndio. Sawa. Basi ratiba itabidi zikae vizuri, tusije tukaingiliana na mipango yetu ya kazi ile nyingine.
Hamna shida, kila kitu kipo sawa.
Basi haina shida.
Nadhani hapo kila kitu kitakuwa sawa. Mtazamaji, this is your top content creator Ivan Oneseven. Nashukuru Mungu, tumezungumza na mama yetu na kila kitu kipo sawa. Siwezi kusema chochote kwa sasa mpaka pale ambapo nitalipambania hili jambo katika next stage. Nipo na top lawyer Jamal Zuberi. Nashukuru sana, endelea kutufuatilia.
Asante.
Usafiri sasa na nini?
Sawa.
Ngoja tumuite dereva.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.